Gawa na 5. Haya, kutoka hapo ni haya, 15 gawa 5 3. 20 gawa 5 4. Gawa 5 5 6. 5 zidisha na 6, 5 zidisha na 5. Hapa ni 7. Hapa ni 8. Hapa 9, 10. Lakini hautaipata majibu ambazo zimelainishwa hivyo vizuri. Hizo zimeandikwa kwa njia rahisi kabisa. Haya. Hapa tunaambiwa tusuluhishe, suluhisha mfumo. Suluhisha mfumo. Kuna mfumo imeandikwa 4. Hapa kuna nafasi 6, 30. Alafu hapa 40 nafasi. Hapa mfumo 5, 22. Hapa kuna nafasi 15. Nadhani hapa kuna nafasi. Au tuiweke hapa, tuiweke hapa. Hapa tutaandika 7. Haya. Hii na hii uhusiano ni ya kuzidisha. Ni ya kuzidisha na 5. Kwa hivyo mfumo zidisha 5. Ukirudi hivi gawa 5. Ukirudi hivi utagawa 5. Kwa hivyo hapa kunafaa kuwa na 20. Hapa ukigawa hapa, ukigawa na 5 itakuwa 8. Haya, hapa ni 5 zidisha 5. Ni kuzidisha 5. Ukirudi hivi utagawa 5. Haya, gawa 5 3. Zidisha na 5. Haya, tunaambiwa Penda aliendesha baiskeli kwa dakika. Alienda kilomita 5. Kilomita 1 kila dakika 5. Alienda umbali ngapi? Tutasema ngapi? Gani? Sijui vile ambavyo inafaa kusema kwa Kiswahili mufti. Kwa hivyo kuna dakika. Aya, dakika 5 zinapita. Aya, ameenda kilomita 1. 5 zingine. Kwa sababu tutaenda tukiongeza 5. Dakika 5 zingine. Unaongeza 5. Hadi ufike hapa. Ameanza hapa. Kwa hivyo hapa kuna kilomita 1 ameenda. Kila dakika 5, kilomita 2, kilomita 3. Hadi hapa. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hivyo atakuwa ameenda umbali gani? Wa ngapi? Itakuwa ni kilomita 9. Hii inaweza andikwa aje?
15, 45 gawa na 5 itakuwa 9. Bei ya mandazi ilikuwa 50. Kila andazi lilikuwa au ilikuwa na bei ya shilingi 5. Kulikuwa na mandazi ngapi? Hapa kile ambacho mtu anaweza fanya, anaweza hesabu shilingi 5, alafu umefika 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Tumeenda mara ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hivyo jibu, kulikuwa na mandazi ngapi? Mandazi 10. Ukiandika hii vizuri itakuwa 5. Itakuwa jibu ni 10. Kulikuwa na machungwa 20 na maembe 30. Zinafaa kupangwa kwa vikundi 5. Kuna vikundi ngapi? Hiyo ndio swali. Tunaweza badilisha iwe 10 badala ya 5. Tutabadilisha moja iwe machungwa, tutasema machungwa 10. Hawajatuambia kuhusu kuweka hizi kwa kikundi tofauti. Kwa hivyo tutahesabu zote, tutaongeza zote pamoja. Tutaongeza machungwa na maembe, tutapata 40. Hizi tunafaa kuziweka kwa vikundi 5. Kwa hivyo itakuwa ni 40 kwa vikundi, gawa kwa vikundi 5. Itakuwa 8. Kwa hivyo kila kikundi kitakuwa na 8 matunda, tutasema matunda 8. Leseni imeisha hapo, asanteni.